Yeah, ili uwe wa kwanza kupata habari katika channel yetu, hakikisha unabonyeza subscribe button na bila kusahau kengele itakayekuja hapo chini. Asante. Yeah, kama una tune in, hakikisha unabonyeza subscribe button na bila kusahau kengele itakayekuja hapo chini. Aya, twende kazi. Sasa leo ningependa niongee nchi 10 zenye majeshi madhaifu kabisa duniani. Yeah, sasa twende straight to the point. Okay, nchi ya kwanza ni Costa Rica. Yeah, Costa Rica mnamo mwaka 1948 Rais Jose Figueres Ferreira alipiga marufuku jeshi, akasema kuwa ni jeshi kuanzia sasa hivi halipo, akafuta jeshi ko nchi ya Costa Rica haina jeshi kabisa, yani inajitegemea kabisa, yani haina jeshi bali na security tu na nini kana mapolisi basi. Kwa rais huyo Jose Figueres Ferreira alipiga marufuku mambo ya jeshi, akasema kuanzia sasa hivi hamna jeshi kabisa. Yeah, nchi ya pili ni Iceland, yani Iceland. Yani hii nchi ina meli 3 tu za vita, ndege 4 tu za vita. Jumla ya wanajeshi wako 2349. 2349, yani narudia tena 2349 ya wanajeshi, yani wako nchini mule. Yani kwa hiyo hii ni idadi ndogo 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 sana sana. Ya, hii inaonyesha jeshi yani sio imara kivile, yani cheki tu wewe jionee mwenyewe ndugu mtazamaji, yani wanajeshi jumla yake wako 2349. Hii ni idadi ndogo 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 sana. Yeah, nchi ya tatu ni Mauritius. Yeah, Mauritius kuna polisi tu na walinzi tu na hakuna wanajeshi kabisa. Yani nchi yani iliyo plan yao yani nchi nzima ni hakuna cha wanajeshi, bali kuna polisi na watu wa security, yani watu wa usalama tu. Kwa hiyo hii nchi inaonyesha kuwa kuna udhaifu katika sekta ya jeshi au army. Kwa yani just imagine, yani nchi nzima tu kuna polisi na walinzi tu basi, yani hakuna cha wanajeshi, hakuna cha yani hakuna cha wanajeshi tu, yani ni polisi tu na walinzi tu ndio ambao wapo nchini. Ya Monaco, jumla ya wanajeshi ni 255 nchi nzima. Just imagine, yani jumla ya wanajeshi 255. Hii ni idadi ndogo ndogo ndogo. Kwa hapa siwezi nikaongea sana, hapa tu tutaongea idadi tu, idadi ni 255 jumla ya wanajeshi nchini. Kwa hiyo inaonyesha kuwa jeshi la Monaco lipo dhaifu. Nchi ya Panama. Nchi ya Panama walipiga marufuku jeshi kwa sababu walipindua udikteta uliopo wa kijeshi enzi hizo. Ya, kwa hiyo yani wanaona kama wakiweka jeshi wanaona kama wanakumbuka mambo ya udikteta. Yani zamani Panama ulikuwa unaendeshwa na kijeshi. Sasa hiyo kijeshi walikuwa madikteta sana, wakaja kupinduliwa. Kwa hiyo wakaamua kuanzia sasa hivi hamna mambo ya jeshi tena. Kwa hiyo kule ni kuna polisi na security tu basi, yani security watu wa usalama na walinzi, yani hamna mambo ya jeshi. Kwa hiyo jeshi hamna. Kwa hiyo inaashiria kuwa sekta ya jeshi nchini Panama iko dhaifu sana. Vanuatu, wanajeshi jumla wako 300 tu nchi nzima wa kujitolea. Tena hao 300 wamejitolea, yani wengine hawataki kabisa, yani nchi nzima wanajeshi jumla wako 300. Kwa hiyo hii nchi inatafuta wanajeshi, yani inatafuta kwa hudi na uvumba, sekta ya wanajeshi yani hawaitaki kabisa wananchi wa kule wa Vanuatu. Jumla wanajeshi waliojitolea ni 300 tu nchi nzima. Hao 300 ni yani kama wamejitolea, hawajalazimishwa yani. Yeah, kwa hiyo inaashiria kuwa yani hapa sitaongea sana ndugu mtazamaji, kwa sababu kila kitu kinajieleza hapa. Yani just imagine, yani wanajeshi jumla nchi nzima wako 300 tu. Yani kwa kweli ni idadi ndogo ya wanajeshi katika nchi. Kwa hiyo inaashiria kuwa jeshi la Vanuatu ni dhaifu. Ufilipino, Jumla ya wanajeshi ni 100,000 tu nchi nzima. Kwa hiyo hii ni idadi ndogo kwa kweli, yaani nchi nzima ina wanajeshi 100,000. Kwa kweli ni idadi ndogo katika nchi kuwa na wanajeshi 100,000, yaani idadi hii bado iko chini sana. Kwa hiyo inaashiria kuwa ni jeshi ni dhaifu na halina watu wengi. Kwa hiyo inaonyesha kuwa wanajeshi wako wachache, yani wako wachache sana. Na wanajeshi wakiwa wachache kunakuwa kuna kaudhaifu fulani hivi. Kwa hiyo jeshi la Ufilipino nako ni dhaifu. Eritrea, jumla ya wanajeshi ni 45,000 tu. Yaani kwa kweli ni idadi ndogo. Ni Eritrea ina wanajeshi 45,000 compared na nchi nyingine. Unakuta nchi labda ina wanajeshi hata milioni 5 wanajeshi wanafika, inawezekana kabisa yani. Kwa kweli ni idadi ndogo ndogo sana ya wanajeshi walioko katika nchi ya Eritrea. Afghanistan, jumla ya wanajeshi ni 174,000 na jeshi pia lilianzishwa mnamo tarehe 1 Disemba 2002. Kwa hiyo inaonyesha kuwa jeshi bado ni changa na pia lina wanajeshi wachache sana. Kwa hiyo inaonyesha kuwa jeshi bado dhaifu. Ya nchi ya Mongolia. Nchi ya Mongolia ina wanajeshi 50,829 ambao wako active, yani wanafanya kazi ni 35,000 tu mnamo 2018 research iliyofanywa. Wanajeshi ambao wako kazini sasa hivi ni 35,000 tu. Yaani hii ni idadi ndogo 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 sana. Yaani wanajeshi 35,000 ambao wanafanya kazi, kwa kweli ni idadi ndogo. Hii inaashiria kuwa jeshi la Mongolia ni dhaifu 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 sana sana. Yaani asante. Usisahau kubonyeza subscribe button na kengele itakayekuja hapo chini ili wa kwanza kupata updates michongo mbalimbali.